Oi, TGIF wanasema thank God it's Friday. Ikifika Ijumaa watu wanapenda sana kutumia hiyo sentence kwamba thank God it's Friday. Yeah, kwa sababu wengine wanaenda ku have fun, wanaenda viwanja kadha wa kadha, wengine wanaenda kukutana na familia zao, wengine ni uvivu tu kwa sababu wanaona kabisa kwamba Jumamosi haendi kazini na Jumapili anapumzika nyumbani, kwa hiyo anafurahia ikifika Ijumaa. Sawa, mimi naungana nao wote kwa pamoja kwa kusema thank God it's Friday kwa sababu tumekutana tena kwenye News Basement. Usiwaze sana weekend hii utafanya kitu gani, kwa sababu siku ya Jumamosi ipo kwa ajili yako pale Mlimani City. Tukikutana vizuri kabisa, tunaweka historia moja bab kubwa kwenye Castle Lite Unlock na kila kitu kinakuwa fresh sana, kwa sababu wasanii kutoka Bongo na yule kijana kutoka Nigeria, anamzungumzia Fireboy, wote kwa pamoja na wewe unahitajika ujue tunatengeneza bonge moja la shangwe pale Mlimani City. Nitakuja kukuambia vizuri kuhusiana na hiyo, lakini ushazoea unaniona Tei kama Tei nikiwa na mtoto mzuri Ziza. Leo Ziza tena hayupo, ni kutokana na afya yake. Tuzidi kumwombea aweze kuwa fresh ili maybe Jumatatu ama Mlimani City tukutane pamoja na kila kitu kiweze kukaa fresh sana. Nitakapoanza, tutaanza nyumbani Tanzania kwenye News Basement, alafu itakuwa ni muunganiko wa Tanzania pamoja na China, lakini let us take a break for now. That's right. As I told you kwamba tukianza tutaanza na story ya Tanzania ambayo tunafahamu ina mahusiano makubwa sana na China. Sasa kama unakumbuka tumewahi kusema hapa hapa kwenye News Basement ya kwamba Watanzania tunatakiwa kuzingatia soko la kilimo kimataifa kwa sababu linalipa sana, sio kidogo, linalipa sana sana sana. Tumekuwa tukizungumza hapa mimi pamoja na Ziza, si ndio? Sasa kwa kuanzia tunawaletea ripoti kutoka China wakati ule ya kwamba China ina uhitaji wa vyakula kama ufuta, korosho pamoja na kahawa. Ripoti iliyotolewa na balozi wa Tanzania nchini China, Mheshimiwa Mbelwa Kairuki, kasema hivyo. Sasa kumbe hili bwana swala bado linaendelea. Siku ya leo Mheshimiwa Balozi Kairuki ametoa ripoti nyingine. Kumbe huko China bwana, kwenye jiji la Shanghai kuna maonesho ya tatu ya kimataifa ya bidhaa kutoka nje ya China, na kuna bidhaa nyingi zimeingia kutoka mataifa mbalimbali, lakini kuna kitu kizuri kimetokea kuhusu bidhaa za Tanzania. Kwanza, zimepata kutembelewa na watu zaidi ya 500, na kilichotokea ni kwamba kuna kampuni kutoka huko China tayari imeagiza mzigo kutoka Tanzania. Dili hilo kwa wewe ambaye unatazama fursa kwa namna moja ama nyingine, fursa yenyewe kwenye engo ya kilimo, kama unaona hivyo, hiyo ni fursa. Take it or leave it, but you have to take it, don't leave it. Je, ni kampuni gani? Ni aina gani ya bidhaa Tanzania zinazouzwa huko China? Tuungane na Balozi Kairuki kutoka China. Yeye atatuambia, je, ni neema gani ya Watanzania imepatikana huko China? Balozi, karibu.
Wiki iliyopita baadhi ya viwanda vimeanza uzalishaji wa bidhaa mbalimbali. Hatua hii imepelekea shughuli za biashara na uchumi kuanza kurejea hapa China. Nitoe rai kwa wafanyabiashara wa Tanzania ambao shughuli zao zinategemea hapa China. Tafadhali wasilianeni na makampuni mnayoshughulika nayo ili kuthibitisha kama kweli na wao wameanza shughuli za uzalishaji, ili kama wameshaanza basi muendelee na shughuli zenu za biashara.
Sawa, tumemcheki vizuri kabisa balozi. Aliyesikia ndo aliyeambiwa na aliyetazama ndo aliyeshuhudia. Unaweza ukachangamkia fursa hiyo kama we ni mtu wa kuziona fursa pia, lakini kama unaona haifai, sawa, no one ambaye atakulazimisha, na maneno yetu sio sheria, ila tunakushawishi uwe ni moja kati ya watu ambao wanatazama fursa kwa mtindo huo. We know kilimo ni uti wa mgongo wa Tanzania. If that's so, biashara hii ya kilimo inaweza ikafanya poa China, unaweza ukaenda huko. Sasa naomba nikuondoe China na Tanzania, nikudondoshe tu pale Moshi. We know Moshi vile ambavyo ipo. Kutoka huko twende mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Moshi, ambako ofisi ya mashtaka nchini Tanzania imewafikisha mahakamani watuhumiwa watatu akiwemo wanafunzi wawili kwa tuhuma za kuhusika kutaka kuchoma moto shule. Katikati kumekuwa kuna visa sana vya shule kuungua, Sana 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 sana. Sasa ripoti iliyotolewa na mkurugenzi wa ofisi ya taifa ya mashtaka anaitwa Oswald Tibabyekomya amesema watu hao wamechoma moto mabweni ya shule ya sekondari Uchira, na upelelezi uliofanyika uligundulika ni mahusiano mabaya ya wanafunzi walioweka vikundi viovu wakiwa mashuleni. Mpaka sasa kuna watu watatu ambao wamekamatwa, na kinachosikitisha zaidi kati ya watu hao kuna mmoja ni mwalimu, na pia ofisi ya mashtaka haikutaja majina ya watu hao kwa sababu za kiupelelezi. Hapo ambapo mwalimu anahusika ndipo ambapo mimi naishiwa nguvu, Na hao wanafunzi naogopa, ambapo nagundua kwamba hakuna mahusiano mazuri kati ya wanafunzi pamoja na uongozi wa shule, ndicho ambacho nakiogopa zaidi, kwa sababu means hakuna amani ile eneo, means matokeo kama haya yanaweza katokea mara nyingi sana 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 sana. Cha kukifanya ni kitu kimoja very simple. Tengeneza, tuishi kwa upendo, tuwe kitu kimoja, iwe kama familia. Kama News Basement tu tunasema ni familia, kwa nini shule isiwe familia? Wazazi ni, yani walimu ni kama wazazi na walezi, si ndio? Ambao wanakuja kuwalea wanafunzi. Wanafunzi wanatakiwa kuwaheshimu hao walimu kama wazazi wao, kama walezi wao. Walimu wanatakiwa kuwajibika kwa wanafunzi wao kama watoto wao ambao wamekabidhiwa na wazazi na walezi. Nadhani tukiwaza kwa engo hiyo huenda ikasaidia na ikaepusha haya mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakitokea. Visa vya kuchoma au shule kuungua tumeona vimekuwa vikitokea sana sana, hasa kwenye hizi shule utasikia za watoto wa kike au watoto kike na wa kiume, mabweni yameungua, which is not good kiukweli. Mimi siungi mkono shule hizi kupata majanga kama haya. Naomba nikuondoe Moshi nikupeleke pale Mwanza sasa. Twende Mwanza kwenye eneo la Luchelele. Sawa, ambapo siku ya jana kwa bahati mbaya kuna mtu alizama kwenye ziwa Victoria. Baada ya taarifa zake kutolewa, jitihada za kumtafuta zilifanyika usiku kucha na siku ya leo ndio mwili wa mtu huyo umepatikana. Na pamoja kwamba ni majonzi, lakini ilikuwa vizuri mwili huo kupatikana na ulitambuliwa kwa jina la Wambura Mwita ambaye ni mkazi wa Ipuli jijini Mwanza. Na kiongozi wa eneo hilo anaitwa Frederick Kitwala amesema ni wakati wa wavuvi kuwa makini ziwa Victoria. Na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Jumanne Marilo amesema wanafanyia uchunguzi matukio ya watu kuzama ziwa Victoria. Pole sana kwa ndugu jamaa na marafiki kwa kuondokewa na huyo, lakini pia umakini unatakiwa zaidi. Unajua hakuna mtu ambaye anajua siku wala saa, lolote linaweza kutokea muda wowote, lakini tuendelee kuwa makini, au sio? Itasaidia sana. Nitakaporudi hapa, habari za kimichezo zaidi zitakuja, burudani pia utaipata na mastori mob kwenye News Basement. Cha muhimu ni wewe kusubscribe. Sawa, na tumerudi kwenye upande wa burudani zaidi, mazuri mengi yapo. Siku ya Jumamosi nilikwisha kuambia kwamba pale Mlimani City tunakutana kwa sababu ni Castle Light Unlock, kunakuwa kuna wasanii wengi sana kutoka nchini Tanzania. Jux ni moja kati ya watu ambao wataperform vizuri kabisa. As you know, ni mkali wa malive, lakini pia anapendwa sana na watoto wa kike. Weusi, wazee wa ngumu hawa watakuwepo. Timu ya crew nzima ya Weusi, kampuni itakuwepo pale wakiwa wanafanya mazuri yao mengi sana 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 sana. Nandy atakuwepo, Rosary atakuwepo, afu itakuwa bab kubwa kwa sababu show hii pia itakuwa na mkali kutoka Nigeria, namzungumzia Fireboy, unaweza kumuita Fireboy DML, atakuwepo pale na kila kitu kitakuwa kiko fresh sana. So ni wewe swala la kujichanga changa tu, pita pale kwenye app ya nilipe.co.tz, jinyakulie tiketi yako vizuri kabisa. Una 20,000, una 50, una laki. Katiza pale, alafu una hizo information zote and then unajipatia tiketi yako, inakuwa poa sana. Lakini siku hiyo pia, siku ya Jumamosi, sio kwamba Mlimani City tu, Mlimani City tutakuja baadaye mapema. Kuna bonge moja la dabi, as you know, inaitwa Kariakoo Derby, Tanzania Derby, Dar es Salaam Derby. Hii ni Yanga dhidi ya Simba. Tumekuwa na ndugu yetu Master Tindo ambaye yeye amekuwa akitujuza kuhusiana na historia ama story moja baada ya nyingine kuelekea hii Kariakoo Derby. Leo Master, tuna nini mzee?
Hapa hapa nyumbani, kesho ndio kesho. Atakayesema kesho kutwa ni muongo.
Muongo.
Dar es Salaam Derby, Yanga versus Simba kwa Mkapa 11 kamili mchezo huu unaanza. Yanga wanaingia kwa matumaini makubwa kabisa sababu wana golikipa Metacha Mnata golini. Na ukiangalia Metacha Mnata tangia acheze michezo yote Dar es Salaam hajaruhusu hata goli moja. Hata goli moja hajaruhusu Dar es Salaam.
Da.
Nazungumzia Dar es Salaam katika ligi kuu msimu huu.
Okay.
Hajaruhusu hata goli moja msimu huu. Dar es Salaam Metacha Mnata hajaruhusu goli. Kesho atakuwa golini. Bila shaka hiyo, yani ukiweka maxi, yani ukiweka utabiri, ukibeti, Metacha lazima asimame golini kwa Yanga.
Sio Manula.
Kwa upande wa Simba, Manula na Kakolanya, ukimwangalia Kakolanya amecheza mechi tatu zilizopita, Manula hajacheza.
Nimeona alikuwa anaanzia sub. Kama hii ya mwisho tuliona niliona alianzia sub.
Yes, ameanzia sabu, lakini kesho wewe beti weka mzigo wako, Manula anasimama golini. Na Manula naye hajaruhusu goli Dar es Salaam. Hata ili moja hajaruhusu. Metacha versus Manula kesho. Alafu hao wote mwalimu wa kikosi cha timu ya taifa Etienne Ndayiragije amewaita katika national team. Kwa hiyo hao wote wanataka wafanye wonders siku ya mchezo huo, impe tiketi ya kucheza mchezo dhidi ya Tunisia. Angalia kesho Manula versus Metacha Mnata.
Natamani kujua kitu, kwa nini kuna game zile ambazo Manula yeye alikuwa aanzi, anaanzia sub, alafu nadhani kesho ataanza
Unajua baada ya Simba kupoteza mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo huu ulifanyika kule katika uwanja wa kumbukumbu ya Mandela, nazungumzia Sumbawanga.
Sumbawanga.
Lile goli alilofungwa Manula, alikuja akarudi, goli likaingia. Watu wakazungumza sana, Manula, Manula hapo hapo umetudanganya, hapo umetuyeusha, ungekaa golini ungecheza, sio na nini na nini. Bado naamini Manula bado golikipa bora Tanzania, ndio kitu anacho kinamweka kesho. Michezo hii ambayo alimweka mwalimu wakati mwingine wanawapumzisha wa magolikipa, yani wapate fikra changamoto, yani wapate fikra mpya. Ndio maana Manula alikaa ameweka kama michezo miwili mitatu, lakini mchezo wa kesho, believe me, Manula atakuwa utakuja kuniambia hapa Jumatatu katika News Business.
News.
Kwa hiyo mchezo wa kwanza akiwa mwenyeji Simba inakuwa sare. Yanga safari hii ndio mwenyeji. Nini kitatokea kesho panapo majaliwa pale kwa Mkapa saa 11 tutaona.
Wanasema mtoto atumwi dukani eh?
Mtoto atume dukani. Ukimtuma dukani unampa change kamili. Sio asubiria change, unampa change kamili.
Okay.
Kama kitu cha shilingi 650 unampa 650 cash. Anaweka, anapokea change, anarudi nyumbani.
Haina noma. Shukrani sana ndugu yangu Master. Sawa, Master Tindwa akamaliza kwa mtindo huo, lakini asante kwa kuendelea kuwa nasi kuanzia siku ya Jumatatu mpaka leo Ijumaa. Umekuwa ukishow love, ukiacha comment yako hapo, ukisubscribe, ukilike. You're the best over there. Mwenyezi Mungu akubariki wewe pamoja na mishe zako zote, uendelee kuwa na mafanikio na weekend hii ikawe weekend productive kwako, weekend ikawe njema kwako, weekend ikawe yenye heri kwako. Much love to my main man Hauges Kisanga behind the camera, katisha kinoma noma wiki yote, pia kafanya kitu ambacho nakiona hapa, au sio? Imekuwa poa sana. Unaweza kumcheki pia kwenye page yake ya Instagram, anatumia haugens.kisanga. Ukimcheki na kuwa poa sana. Raysam producer mwenyewe ananisogezea hizi story na unazipata vizuri kabisa. My main man Master Tindwa, bila kumsahau Ziza Mona, mtoto mzuri ambaye afya yake iko poa kidogo, lakini atakuwa fresh siku so nyingi sana. Naomba nikutakie weekend njema, naomba nikutakie siku njema. Endelea kutazama Clouds TV, endelea kutazama CLOUDSMEDIA on YouTube, endelea kusikiliza Clouds FM, endelea kusikiliza pia Choice FM. Tei ndo jina langu. Till next time.